Niliacha shule nikiwa form 2.
Ilikuwaje?
Niliacha shule kwa sababu kipindi ambacho mimi nasoma nilikuwa nakaa Kigamboni, shule yangu ilikuwa iko Upanga. Kwa hiyo unakuta time ya kutoka Kigamboni kufika Upanga unachukua zaidi ya 4 to 5 hours. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda shule, yani nilikuwa nachoka, yani I wasn't interested. Sikuwa interested kwa sababu akili yangu yote iko kwenye mapumziko tu. Ile driveway mpaka unafika shule masaa 5 4, ukiwahi sana labda 3 and a half, na unafika pale shule ushapewa adhabu kwamba kwa nini umechelewa. Time ya kuondoka watu wanafika kwao saa 6, saa 7, saa 8, si tunafika kwetu saa 11. Kwa hiyo unakuta ile distance nikawa yani hainipi interest. Na nilivyokuwa nikitoka shule nilikuwa naenda dukani kwa baba ambapo yeye ana hardware. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi kama part time. Nikaona kile kitu kinanipa motisha zaidi kuliko kwenda shule. So nikakaa chini na baba nikamwambia mimi after hii form 2 naomba nisiendelee kusoma. My dad was understanding na yeye anapenda kusupport wewe ambacho unakitaka na unapendelea. Yani yeye haamini kwamba ukisoma mpaka form 6 mpaka chuo ndo mafanikio yako yalipo, hapana. Kwa hiyo akanipa support. Of course kwa mama ilikuwa tofauti kwa sababu yeye alikuwa anatamani niendelee na masomo, lakini mi nikasema I can do it na I can be mwanamke mwenye utofauti kwenye industry yangu. Kwa hiyo nikafanya, nilianza nikiwa na umri wa miaka 16, of course chini ya uangalizi wa wazazi. Sikuenda directly kwamba nikafungua maduka na nini na nini, hapana. Nilianza na ofisi ndogo pale pale kwa baba, nikachukua kitengo kile cha rangi, nikawa nafanya utofauti, nikatafuta wateja ambao walikuwa wanakuja kwenye hardware pale, nikawa nawauzia na mimi rangi kama part time ya ile biashara. Kwa pale nika connect na watu, nikaongea.
Skaba, ilikuwa rahisi kiasi gani kwa umri huo? Lakini pia ni mtoto wa kike.
Ndio.
Na kama hutojali, jamii unayotoka inakuchukuliaje katika umri huo, lakini pia mtoto wa kike kuingia kwenye ulingo huo tena ambao umekaa wa kiume hivi, hizo shughuli ilikuwaje?
Ndio. Ndio. Of course haikuwa rahisi kwa sababu mimi natoka kwenye familia ambayo kidogo iko kwenye standard. Kwa hiyo kutoka directly kwenda kufanya kazi na ukiwa na umri huo, alafu ukiwa mwanamke, na hasa sisi wanawake wa Kiislamu tushazoeleka kwamba ukifika miaka yako 18, 20 moja kwa moja uolewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani nifanye kitu chenye utofauti, na ndio maana kila kitu ambacho nilikuwa naambiwa hiki kitu hakiwezekani, nilikuwa natafuta every effort kuionyesha kwamba nitaweza kuifanya. Kwa mfano niliwahi kurent duka pale City Mall nikiwa na umri wa miaka 17. Nilirent duka. Nakumbuka hiyo siku nilitoka nikaenda zangu kwa dentist, nilikuwa na ami yangu mmoja. Nikamwambia naomba nipite pale City Mall, kwa sababu ilikuwa ikitoka lazima usindikizane na mtu. So tukafika pale City Mall, nikamwambia mimi natamani, nilikuwa na duka Kigamboni, natamani nifungue hapa hata kwa mwezi mmoja tu, nionyeshe kwamba naweza nikalipa kodi na nikafanya biashara. Yaani hivyo, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa kwenu kuna maeneo mengi, kwa nini usifungue duka huku huku ulipo, umeelewa, Kigamboni. Lakini Kigamboni ukiangalia kwa wakati huo, sio kila mtu anajua mambo ya wallpaper, sio kila mtu anaweza ku afford vile vitu. Ilikuwa ni bado Kigamboni ya zamani, yani haijaanza kujengeka. So nilivyoenda pale City Mall nikakutana na mwenye jengo, nikajitambulisha, kujitambulisha, akaniambia babako ni rafiki yangu sana na yani nitakupokea kama mwanangu. Kwa hiyo nikalipa kodi ya mwezi mmoja bila mtu yoyote kujua. Sasa nilivyorudi nyumbani nikatoa taarifa kwamba dentist yule dokta wangu ameniambia kwamba niwe narudi kila wiki at least 2 times. Sasa mimi nikawa na buy time kwamba niwe naenda kule mjini ili nifanye marekebisho ya lile duka without anyone knowing. Nikafanya hivyo kwa kipindi kama cha wiki moja hivi, nikatengeneza duka vizuri na nini. Siku ya Ijumaa nikamwambia baba naomba tutoke, walikuwa na kaka zake. Nikamwambia naomba tutoke twende mjini, kuna vitu nataka nichukue. Ile kutoka tulivyofika pale nikaambia mimi nimechukua duka ili hapa na nimeshaweka mzigo, naombeni mwezi mmoja tu huu ambao nimeulipia tuweze kuona biashara inaendaje. Biashara ikienda vizuri mimi nitaendelea kulipa kodi tena niendelee kubaki hapa hapa. Familia yani haikupenda kile kitu. Wengi wakaniambia kwamba sisi tuna viwanja, tuna maeneo mengi, kwa hiyo at least yani endeleza hiki ambacho kipo tayari, kwa nini uende ukatafute tena eneo jingine? So nikaitia nguvu yangu pale na kutia nguvu, nashukuru Mungu lile jambo lilienda. Na nilivyoanza kazi ule mwezi mmoja, biashara yangu ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha Ramadhan. Kwa hiyo ilikuwa ni jengo ambalo watu wana visit sana kipindi cha Ramadhan kufanya shopping. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anabadilisha nyumba yake, kwa sababu pale wengi ni Waarabu, Wahindi, Wazungu wanaingia pale. Kwa hiyo mambo ya wallpaper wanayajua ni nini.
So nikauza mzigo wangu wote ambao nilikuwa nao for almost miezi 6 ambao nilikuwa nimekaa nao Kigamboni, nikauza ndani ya mwezi mmoja, which nikapata hela ya kulipa rent pale, nikaendeleza duka langu na nika expand, na that's where I started.
Skaba, ni kusema kwamba ulipewa mtaji na familia. Kuna mtu anasema jamii yetu leo hii wanakuambia ukishapewa mtaji inatosha. Ni kweli ukipewa mtaji tu inatosha?
So kwa upande wangu inaweza nikasema nimepewa mtaji au naweza nikasema sijapewa mtaji, kwa sababu kipindi ambacho mimi naanza kazi baba aliniambia na uwezo wa kukupa pesa, lakini nikikupa pesa najua hutonirudishia kwa sababu mimi ni baba yako, lakini nitakuconnect na mtu ambaye atakupa mkopo and then wewe fanya kazi sasa uulipe huo mkopo. Kwa hiyo mkopo wangu wa kwanza nilichukua was around 40 million, nilikopa benki kwa udhamini wa baba yangu. Nikakopa benki, nakumbuka sitoitaja benki, lakini ni kaka mmoja nilikutana naye akanisupport, akaniambia ni mdogo sana lakini kwa maongezi unayoongea naona una vision kubwa, kwa hiyo mimi niko tayari kukupa hii support. Na ndo kwanza napewa hela, yani sina mwongozo kwamba hii hela uifanyie kazi na irudi ile hela na faida huo umepata. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo gumu sana kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo, lakini naweza nikasema ni kitu ambacho kimenishape mentally, physically, yani ni kwamba nilikuwa nafanya kazi sasa extra ili niweze kupata income nyingine ya kwangu mimi mwenyewe na income ya kurudisha benki. Kwa hiyo nilifanikiwa, of course haikuwa rahisi sana, lakini naweza kusema nilifanikiwa.
Sasa mtaji peke yake unatosha kuendesha biashara?
Mimi kama mfanyabiashara naweza nikasema mtaji pekee hautoshi. Unapotaka kuingia kwenye biashara uhakikishe umejiandaa kimwili, kiakili na uwe na effort. Uwekezaji peke yake sio pesa, na unaweza ukakuta kuna makampuni mengi ambayo yanafunguliwa kwa uwekezaji mkubwa lakini hayawezi kufanikiwa. Kuna masupermarket makubwa yamefunguliwa hapa, kuna malls nyingi zimefunguliwa na watu wametia pesa. Kwa upande wangu mimi kama mfanyabiashara naweza nikasema mtaji peke yake hautoshi, kwa sababu biashara inataka nguvu ya kimwili, ya kiakili, lakini pia na effort yako. Ukisema kwamba mimi natia tu pesa, wateja wenyewe watakuja, hapana. Inahitaji creativity, ubunifu kwenye kazi. Yani ni kwamba unafanya kazi, wewe unauza ice cream, kila mtu anauza ice cream, hadi barabarani watu wanauza ice cream, lakini unauza ice cream za aina gani? Unajibrand vipi ice cream yako iweze kutoka na ikaonekana? Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye biashara. Biashara inataka sana creativity, inataka sana uaminifu pia, kwa sababu wafanyabiashara wako wengi, wanaofanya unachokifanya wewe wako ni wengi, lakini unajitofautishaje baina ya wewe na wale wengine? Kwa hiyo biashara sio pesa tu. Ili uweze kufanikiwa kuna vitu vingi, uongeze ujuzi pia, usibaki pale pale. Unaweza ukawa unafanya kitu kwa miaka 10 constantly, wewe uko pale pale. Kwa hiyo wafanyabiashara pia, ukiwa kama mfanyabiashara lazima uonyeshe utofauti, ujiboreshe kila umri unavyoenda, biashara inavyoendelea kukua, lazima uweze kuexpand.
Malezi na makuzi ndio yamekupa ujasiri huu na hii ari ya kutaka kuona kwamba jambo lako linafanikiwa.
Ndiyo.
Nataka unieleze kama ziko changamoto kutoka kwenye jamii yako kidogo na jinsi ambavyo ulikabiliana nazo. Na leo hii wanakuchukuliaje?
Mimi naweza nikasema sisi tumelelewa tofauti. Kwenye familia yetu sana tunafundishwa kujitegemea. Hata kama nyumbani kipo, ni lazima kila msichana, mvulana anayeweza kufanya afanye. Na familia pia inamsupport. Na support peke yake siongelei support ya kipesa tu, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu wazee wameshapita, kuna watu wazee washaonana nao, lakini kutokana na reference ambazo wazee wamezitengeneza zinatusaidia sisi kwenda. Kwa hiyo ukiwa kama mzazi pia kuna vitu ambavyo unatakiwa naweza nikasema uvizingatie, kwa vile sasa hivi mimi ni mzazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi kuna vitu sitoweza kuvifanya kwa sababu naangalia future ya watoto wangu, kwamba akienda kujitambulisha ni mtoto wa nani, ni mtoto wa fulani. Je, familia ina reference gani kwa wale watu? Kwa hiyo ni muhimu sana kama familia pia kutengeneza njia ambayo itakuwa ni rahisi kwa watoto kupita.
Utapenda watoto wako wafanye kazi yako?
Sana. Sana.
Unajitahidi vipi sasa kufanya mambo ya kazi yako na malezi ya watoto, hilo linakuwaje?
Kiupande wangu siwezi kusema ni rahisi, wala siwezi kuibalance. Najitahidi sana kubalance ndoa, mume, yani kuna wakati wa mume, kuna wakati wa kazi. Lakini kwa watoto kwa vile ni wadogo sana, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 3, wa pili ana mwaka 1.5. So nimeweka kwa mama, mama ndo yuko nao. Mara nyingi wana spend time huko, so mimi naweza nikafanya mambo mengine. Lakini naweza kusema ni mmoja wa walobahatika, kwa sababu sio kila mtu anaweza akamwachia mama, wengine mama wana umri, lakini nashukuru mama yangu bado Ana nguvu zake, alhamdulillah.
Skaba, unapenda kutumia mitandao ya kijamii, utanieleza pana siri gani nyuma yake? Na mojawapo ya chapisho lako ni hii, ulimzawadia gari mume wako. Hii mashabiki zako walichukuliaje, na unaweza ukatueleza kidogo ilikuwaje?
Sawa. Upande wangu mimi napenda kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu imenifikisha sehemu ambazo sikuwahi kuzifikiria. Ni kwamba kazi zangu zimeonekana nchi tofauti. Kwa mfano kama sasa hivi nimetunikiwa tuzo Canada. Kwa hiyo nimepata hiyo nafasi ya kupewa tuzo ikiwa iko Canada, lakini nitashindwa kwenda, lakini bado ninajivunia kwa sababu ya mitandao na kazi zangu zimeonekana kupitia mitandao. Tofauti na zamani ambapo ulikuwa unatamani utumie billboards au utumie magazeti, utumie redio, lakini sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii vitu vinafika, mtu yuko Qatar, yuko Dubai, vyote vinamfikia. Kwa hiyo nilijitahidi kubrand kazi yangu ionekane international. Na ndio maana ukiingia kwenye Instagram yangu sana nimebase kwenye kuonyesha kazi yangu na sio yani mimi mwenyewe kuonekana, lakini kazi yangu ionekane. Na kuhusu kumzawadia mume wangu gari, mume wangu ni supporter mkubwa. Mume wangu ni, naweza kusema ni second supporter, kwa sababu number one supporter bado anabaki ni baba yangu. Yeye ni supporter wa pili. Lakini pia ni partner kwenye biashara yangu. Kwa hiyo tuko wawili, na mimi niko sana kwenye matangazo, niko sana kwenye kuongea na wateja, lakini yeye yuko behind the scene. Kwa hiyo kazi zote ambazo unaziona pia yeye pia yupo, kwa sababu yeye yuko sana kwenye production. Na kazi ya production inataka mtu ambaye anaweza akastand, yani akagombana na mtu, unajua kudeal na watu ambao hawajasoma au kadeal na mtu ambaye uelewa ni mdogo, inakuwa ni shida. Kwa hiyo at least yeye anaweza akacope na vitu kama hivyo. Na
Watu unaokutana nao wanakuambia nini? Hao unaokutana nao kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii wanakuambia nini kuona unachofanya, namna unavyochukuana na mahusiano yako kwenye biashara na vitu kama hivyo?
Yes. Of course napata positive na negative comments. Sio kila mtu anaweza akaona unafanikiwa na yeye akafurahia. Lakini kuna watu ambao wanaiangalia in a positive way, which anaona wewe umefanikiwa na yeye anatamani kufanikiwa. Ni watu ambao hata akinitafuta niko very active, hata wewe unaona ulivyonitafuta in just a short time nimeweza kukujibu. Kwa hiyo niko very active kwa yoyote ambaye anataka ushauri kutoka kwangu pale ninapoweza. Of course niko very busy kwa sababu kugawanya muda wa familia na kazi inakuwa ni ngumu, lakini ninapoweza kusaidia mtu mwingine niko tayari kufanya hivyo.
Binti wadogo wanaovutiwa na unachokifanya na anatamani siku moja kuwa kama wewe, mtu wa namna hii unamwambiaje?
Mimi nitakachoweza kumshauri binti yoyote ni kwamba ajue kwanza yeye ni nani. Kitu cha kwanza ni kujua wewe ni nani na unataka nini. Na sio rahisi wala usiweke expectations, kwa sababu expectation ndo zinazomuumiza mwanadamu. Usiweke kitu kwamba huyu mtu lazima anisaidie. Utakaposema kwamba mume wangu lazima anisaidie, baba yangu lazima anisaidie, hiko kitu kitakuumiza sana. Na hiko ndo kitu ambacho nimejifunza sana. Yaani unapotaka kwenda, try kujisurround na watu ambao wana faida kwenye maisha yako. Usiwe na marafiki ambao hawawezi kukusogeza mbele. Kuwa na watu, yani jaribu kunetwork, nenda kwenye maeneo ambayo watu wanafanya vitu vikubwa, jifunze kwa kupitia hao watu. Usijisurround na watu ambao wana thinking capacity ndogo. Yani mtu ambaye hata ukimwambia leo hii mimi nataka nifungue duka, kitu cha kwanza atakucheka. Ufungue duka unauza nini? Yani unajua watu wa staili hiyo. Kwa hiyo yani try to surround yourself na watu ambao unapomwambia kitu anasema okay, unataka kufungua duka, duka la nini? Yani hata yuko tayari kukusikiliza kwa sababu ni kitu ambacho kwake amekizoea. Lakini unapoenda kumwambia mtu swala la duka na wakati yeye mwenyewe baskeli hana, anaona kama unataka kufanya vichekesho.
Vipi kuhusu elimu?
Elimu.
Kuhusu elimu, mtu mwingine akikusikia anahamasika, lakini huenda mzazi wake asiyemuelewa kama ambavyo mzazi wako aliweza.
Ndio. Ndio.
Sijui unalichukuliaje hili, na tunatofautiana kwa mazingira yetu.
Yes.
Na hata kwa watoto wako, kwa mfano ikitokea akakwambia leo mimi sitaki, naona kama vile naweza nikafanya hiki na hiki, pana watu wawili hapo, unaweza ukawa na ushauri gani kuhusu elimu?
Ndio. Ndio.
Unaona bado pia ina nafasi?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema elimu ina nafasi kubwa. Japo mimi sijasoma elimu ya sekondari naweza nikasema, lakini bado mpaka leo hii mimi naendelea kusoma kupitia kazi yangu. Labda mimi ninachoweza kutoa ushauri ni kwamba mtoto anapoanza kujitambua, angalia interest yake ni nini. Yani usimpeleke mtoto kwenye interest ambayo yeye hana. Kwa mfano kama leo familia yangu ingeniambia, Zena nenda kasomee uwe lawyer, Na mimi sina interest ya kuwa lawyer, yani siwezi kusimama mahakamani nikaanza kuongea yani unajua sio kitu ambacho mimi natamani. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mzazi anapofika mtoto wa umri wa kujitambua, ni muhimu kujua interest zake ni nini. Mtoto ana interest kwenye mpira, mpeleke kwenye mpira. Ana interest kwenye basketball, mpeleke basketball. Ana interest kuwa daktari, mpeleke udaktari. Lakini usilazimishe kuzalisha madaktari na wakati kwenu familia mababu na mababu hakuna daktari, huyo ndo mnamtoa daktari wa kwanza. Haiwezekani iko kitu.
Unajiona wapi miaka kadhaa ijayo?
Mimi kama Zena au tuseme Anezilita, natamani nifanye kitu ambacho kitarudisha kwenye jamii. Yani hiyo ndio ilikuwa main point yangu, kwamba nitoe elimu, lakini sio elimu ya theory tu, nitoe practical elimu, kwa sababu nimeona changamoto kubwa ni kitu kufanya practical. Unaweza ukawa na ujuzi wa tuseme saloon, unaweza ukawa na ujuzi wa saloon, umeenda umesoma, lakini hukusomeshwa practical kwamba nywele zikiwa zinaoshwa, kuna nywele aina nyingi, kuna soft hair, kuna hard hair, tuseme kuna nywele ambazo hazitaki kutiwa dawa, kuna nywele hazihitaji treatment, kuna nywele zinahitaji labda organic. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwenye tasnia yangu ya interior designing watu wengi hawana ujuzi navyo. Wengi wanaweza wakasomeshwa lakini in theory, lakini inapokuja kwenye practical hawana knowledge nayo. Kwa hiyo mimi natamani niingie kwenye sehemu ya kutengeneza kitu ambacho kitawaelimisha vijana wengi, lakini practically, kwamba anajua namna ya drill inavyofanya kazi, anajua drill inahitaji service kwa muda gani, anajua screw kazi yake ni nini, anajua tape measure kazi yake ni nini, yani ni vitu kama hivyo, lakini kwa kuviona na kwa kuvifanyia kazi.
Mambo gani yanawakwaza vijana wengi wasiwe na uthubutu kulingana na uzoefu wako, namna ambavyo unakutana nao, unazungumza nao, na hata katika safari yako wewe kuanza, huenda ulikuwa unakutana na watu ambao fikra zao ukawa unaona kabisa mtu anayefikiri hivi hawezi kupiga hatua.
Ndio. Ndio. Hawezi.
Ni mambo gani yanawazuia vijana?
Mimi naweza nikasema kwa generation hii vijana wengi ni wavivu. Yani in short ni wavivu. Yani ni kwamba mtu anaridhika na yani of course sio kama usiridhike, lakini mtu anaweza akaridhika, yani ukamwambia kwamba nakulipa 50,000 na akawa ameridhika, yani yuko hapo, hataki kumake a change. Yani unajua unapopewa nafasi ni kwamba lazima uonyeshe, uingize effort yako nzima. Kwa mfano mimi naweza nikaajiri mtu ambaye ni fundi, si expect kwamba yule fundi abaki kwenye nafasi ile kwa miaka 5, na expect awe fundi, lakini kwa kipindi cha miezi 6 amejifunza hiki, kipindi cha mwaka amejifunza hiki, na ninauona ule utofauti, na nimeweza kuzalisha vijana wa staili hiyo, kwamba mtu anapokuja kwangu sitaki awe mzembe. Yani hata ukienda kujitambulisha kwamba nimetoka kwenye kampuni ya Anezilita, uonekane kabisa umetoka kwenye training ambayo inaeleweka. Kwa hiyo usikae tu ukazembea kwamba mimi nalipwa mshahara, nakula, nalala, that's enough. Ni lazima uwe na kitu ambacho kinaweza kikafanya tofauti kwenye maisha yako. Watu wengi wanajenga, watu wengi wanamiliki magari, na hivyo vitu vyote sio kwamba mtu amelala na ameamka ukasema kwamba amepewa urithi sijui amefanyaje. Watu wengi wako kwenye maisha hawana urithi, hawana baba, hawana mama na wanafanya. Wapo watu wengi sana.
Muda wako wa ziada wa kupumzika unapenda kufanya nini?
Mimi muda wangu wa kupumzika napenda kulala. Napenda kula na kulala. That's all I do. Yani nikipata muda wa kulala I just sleep, kwa sababu kazi yangu muda mwingi nakuwa nawaza nifanye nini, nijiboreshe vipi, kwa sababu ndo niko kwenye umri huo.
Sasa
Nikifika kwenye 30s huko, Mungu akitujalia, nataka niwe nimepumzika, yani nimeretire, yani retirement yangu iwe kwenye 30s. Kwa hiyo kwa umri huu nikiwa kama kijana na nina nguvu zangu, na hasa kwa wanawake tunawahi kuchoka tofauti na wanaume, natamani nifanye vitu ambavyo vitakuwa vina return tofauti na mimi nikiwepo. Yani ni kwamba hakinihitaji mimi kuwepo ili kiingize pesa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi najaribu kuvifanya. Sio kitu ambacho mpaka mimi niende ndio napata pesa. Kwa hiyo nataka ni kazi, yani hela iwe inanifanyia kazi mimi, sio mimi naifanyia kazi hela.
unajivunia nini?
Mimi
Mkopo baba aliyokusaidia benki uliumaliza.
niliumaliza.
Mengineyo unayojivunia?
Mengineyo ninayojivunia ni of course naweza nikasema kufika hapa nilipo. Sijafika 100% kwa expectations zangu, lakini niko kwenye 70% kwa sababu kuna kitu kikubwa nakifanya. Naweza nikakiongelea kidogo, natengeneza training center. Naweza nikasema pia ni one of the biggest in East Africa, kwa sababu nimeenda nchi nyingi za Kiafrika, kuna baadhi zipo, lakini kwa East Africa naweza nikasema hiyo itakuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo ni moja ya shule ambayo itawafundisha vijana wengi, naweza nika accommodate hadi vijana 1000 kwa wakati mmoja, na nitawafundisha practical.
Mambo ya furniture, mambo ya interior designing, mambo ya aluminium, mambo ya keki, vyote kiujumla. Kwa hiyo ni training center kubwa ambayo itakuwa ina accommodation ndani, itakuwa ina kiwanda ndani, itakuwa ina studio ndani kwa wanafunzi kufanya recordings.
Hicho ni kitu kikubwa sana, utakuwa ukiseme mwanzo.
Sana mwanzo. Hiyo nimewapa surprise mwisho.
Wewe. Hiyo sasa ndo inakufanya unakuwa waridi. Kwa sababu ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Nini kimekupa msukumo wa kufanya hivyo? Umeona nini kwenye vijana?
Kitu nilichokiona ni kwamba watu wengi wanatamani kufanya, lakini ujuzi, tunarudi kwenye ujuzi. Watu wengi wanataka kuwekeza kwenye ujuzi, lakini unaupata wapi huo ujuzi? Huwezi ukajifunza kitu kwa mtu ambaye hajawahi yeye kukifanya. Yani naweza nikasema walimu wengi wanaofundisha mambo ya theory hawajui practical yake ipo vipi. Kwa hiyo hata kwenye elimu yetu pia, yani ningeshauri uboreshaji ufanyike. Kwa mfano, kwenye kila shule kuwe na sehemu ya kufanya kitu practical, hata kama ni kupika, hata kama ni kutengeneza kompyuta, kutengeneza simu, kutengeneza, lakini kitu ambacho kinahusiana na mkono, kwa sababu mkono haujawahi kumtupa mtu.
Asante sana. Kitu gani sijakuuliza ulitamani sana kusema?
Mimi kitu ambacho nitaendelea kuinsist kwa vijana wenzangu ambao wananisikiliza ni uaminifu. Yani iko ni kitu cha kwanza.
Oh, mambo gani mengine ya msingi mbali ya kuwa na mtaji ambayo mtu yoyote, si tu kijana ambaye anatamani kufanya biashara ama kufanya shughuli fulani ambayo italeta maana kwenye maisha yake azingatie?
Vitu vya kuzingatia, kitu cha kwanza ni kuwekeza kwanza, kuwekeza kama nilivyosema mwanzo, kuwekeza kwa nguvu ya kiakili, kuwekeza kwa in means of effort, yani kutia effort kwenye ile jambo unalotaka kulifanya. Usikubali mtu jitihada, usikubali mtu akukatishe tamaa kwamba hiki kitu watu wamefanya na wewe usifanye.
Jitihada.
Hapana, wewe hauwezi kuwa wa kwanza wala kuwa wa mwisho. Wewe utafanya na wengine watafanya. Lakini katika ule ufanyaji wako ni creativity gani unaitia ndani? Ubunifu ni kitu cha muhimu sana kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
Kuhusu uaminifu, napenda uendelee na ile point.
Yes. Na kuhusu uaminifu, uaminifu umekuwa ni kitu ambacho kiko underrated sana. Yani ni kitu ambacho kimewekwa cha chini, lakini kitu cha muhimu sana ambacho mimi naweza nikasema maisha yanaweza yakabadilika ukikizingatia kitu cha uaminifu. Yani ukiweka kwamba uaminifu wangu kwa leo, kwa kesho, kwa kesho kutwa, yani nafanya hiki kitu kwa ajili ya kujenga maisha yangu na kwa ajili ya Mungu wangu, kwamba yani uaminifu kwenye kila jambo unalolifanya. Kwa mfano mimi naweza nikasema kwenye ukuaji wangu na biashara zangu, mimi nina wateja mikoani kote, nimefanya kazi hadi Kenya, lakini hajawahi hata mteja mmoja ambao wa mkoani kuja Dar es Salaam. Yani ni mtu ananilipa directly akiwa kule na mimi napokea hela, kwa sababu nishawahi kufanya kazi na watu waliokuwa hapa, wamepeleka reference nzuri kwa wateja wa mkoani. Kwa hiyo unakuta nafanya kazi na watu wakubwa kwa ajili ya uaminifu tu. Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye malengo yako, zingatia kitu cha uaminifu. Kitu kidogo kinaweza kikakupotezea wateja wakubwa au kikakupotezea connection kubwa, kwa sababu sio kila kitu ni hela. Sometimes ni kukutana na watu sahihi. Unaweza ukakutana na mtu ambaye anafanya mambo makubwa na yeye akakukutanisha na watu ambao wanafanya vitu vizuri.
Teknolojia ina nafasi gani katika kuifanya kazi yako iwe bora na ya viwango?
Mimi naweza nikasema napenda kwenda na teknolojia inavyoenda. Yani ni mtu ambaye kila teknolojia inavyoenda na mimi nataka niwe nyuma, yani naikimbilia hivi. So kwa upande wangu vitu vingi ambavyo nimevifanya, kiwanda changu kina machines nyingi. Yani kila kitu kinakuwa operated na machine. Kwa hiyo unakuta manpower inakuwa ni ndogo, lakini nataka watu wajifunze pia, kwa sababu zile machine pia zinaendeshwa na watu, sio kama zinajiendesha zenyewe. Ni lazima mtu aweze kuoperate machine. Kwa hiyo katika pia darasa ambalo mimi nitaliweka ni ya kuoperate machines, kwa sababu kuna kipindi nilileta mashine yangu ya kwanza kama miaka 3 nyuma, nilichukua zaidi ya miezi 8 kuja kuifunga ile mashine, kwa sababu Tanzania nzima hakuna aliyeweza kuifanya. Yaani walikuja watu zaidi ya 6, kila anaiona na ananiambia, dada, mimi naomba niondoke kwa sababu hii ni kesi. Yaani ilibidi nimtafute mtu kutoka Kenya, nikamleta for 3 months, akaja ndo akaifanya ile kazi. Kwa hiyo unakuta yani kuna gap kubwa kwenye issue za machineries na ujuzi kiujumla. Kwa hiyo nataka nilicover hilo gap.
Zena, asante sana na nakutakia kila la heri katika kutimiza ndoto yako.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.